Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameziagiza halmashauri zote nchini kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kuzingatia kupanda aina za miti ambazo zinaendana na mazingira ya maeneo waliopo, pamoja na kuiwezesha jamii hususan ya vijana kupata elimu zaidi kuhusu utunzaji wa miti ili kuchangia uhifadhi wa mazingira kwa weledi. Makamu wa Rais ameyasema hayo akiwa eneo la Mtumba jijini Dodoma akizindua kampeni ya kupanda miti milioni 1 nchi nzima kwa hisani ya benki ya NMB ikishirikiana na TFS, na kusisitiza kuwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini wanapaswa kutoa maelekezo kwa shule, taasisi mbalimbali na wananchi ili washiriki kikamilifu katika uhifadhi na usafi wa mazingira. Dr. Mpango ambaye pia amesifu juhudi za benki ya NMB na ameitaka benki hiyo kuona uwezekano wa kutumia umoja wa mabenki yani TBA kuongeza nguvu zaidi katika kuifanya Dodoma ambayo ndiyo makao makuu ya nchi kuwa ya kijani kwa muda mfupi.
Maelekezo ya kwanza yatahusu TFS. Niwaombe muendelee kuongeza vitalu katika maeneo mbalimbali ili wananchi na wadau wasilazimike kufuata miche ya miti mbali na maeneo yao. Na muhakikishe miche inaendana na mazingira ya mikoa yetu. Nawaomba tena miche iwe ya kutosha na iwe iliyopevuka kwa kupandwa, na hasa wakati huu wa msimu wa mvua. Toeni elimu na mwongozo ambao utasaidia wananchi wa kawaida kuelewa aina ya miti inayofaa kupandwa na inafaa kupandwa maeneo gani, namna ya upandaji na mpaka utunzaji wa miti. Lakini muendelee kushirikiana na wizara mama na halmashauri zote. Jamani, acheni, mkomeshe kabisa uvamizi na uharibifu wa mapori tengefu katika nchi yetu. Haiwezi kuwa tunalia hapa na vita hii, lakini uvamizi bado unaendelea. Serikali ilifanya uamuzi wa makusudi kutengeneza jeshi usu. Nilishasema kwingine, kama nguvu ndogo tuambieni, tuwaongezee msaada kutoka kwenye vyombo vingine. Jambo la pili ni kwa halmashauri zote. Halmashauri zote zinaelekezwa zisimamie kwa karibu na kuhakikisha kwamba mazingira ya maeneo yao yanakuwa ya kijani, yanavutia na yanakuwa safi. Na zoezi hili liwe endelevu. Ninawakumbusha tena, hata kwenye barabara zetu kuu tumeshachafua. Halmashauri zifanye kazi ya kufanya usafi kwenye barabara, lakini na kusimamia na kuweka hatua kali za kuhakikisha kwamba hatuendelei kuchafua. Magari yote ya abiria yawe na vyombo vya kuhifadhia taka kwa abiria wanaposafiri, sio tunachafua kila mahali katika nchi yetu. Lakini pia nazitaka halmashauri zifanye tathmini na kutoa mrejesho kila mwaka ili kujua ni kwa kiasi gani tumefikia malengo ambayo tumejiwekea. Ambalo ningependa kulisisitiza ni kwa sekta binafsi, taasisi za kidini na mashirika yasiyo ya kiserikali. Sasa hapa napenda niseme kwanza, tunafahamu kama serikali na tunathamini mchango wenu mkubwa katika kuhakikisha utekelezaji wa mipango mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira na imekuwa ya mafanikio. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwenu, sekta binafsi, taasisi za kidini, mashirika yasiyo ya kiserikali, muongeze juhudi katika kuhamasisha na kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na taasisi kuhusu kuhifadhi mazingira, lakini pia kutafuta rasilimali zitakazochangia utekelezaji wa sera ya mazingira.
Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB pamoja na kuwa ni taasisi ya fedha, tunaona tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha tunatunza mazingira. Mazingira yanapokuwa mazuri, utendaji wetu wa kazi pia unakuwa mzuri na unakuwa bora zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanya miti tunayoipanda leo ikue, lakini pia miti itakayopandwa maeneo mengine mbalimbali nchini ikue, sisi benki ya NMB tumeandaa shindano la upandaji miti mashuleni ambalo tunalitambulisha kama Kuza Mti Tukutuze. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia shindano hili la mashule, shule mbalimbali za Tanzania bara na visiwani zitashindana kupanda na kutunza miti ambayo tutawakabidhi, na shindano hili litadumu kwa mwaka mmoja na nusu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wenzetu wa TAMISEMI ndio watakaotusaidia katika kuratibu shindano hili la upandaji miti mashuleni, na TFS ndio watakaotoa miti hiyo sehemu mbalimbali.